Nataka nizungumze na wale ambao wanataka kutoka katika kiwango fulani cha maisha na kufika katika kiwango fulani cha maisha. Katika kiwango cha maisha nikimaanisha maisha ya mwilini na maisha ya rohoni. Maisha yoyote ambayo unaishi yanaanzia rohoni kutoka mwilini. Unapoanza katika roho ndivyo ina manifesti katika mwili. Ndio maana una uwezo ukaona mtu anaishi ana vitu vingi, ana magari, ana nyumba, ana fedha, lakini ukaangalia nuru yake ukaona huyu mtu hana amani, ukaona huyu mtu hana furaha. That means ndani yake kuna pando ambalo halijakaa sawa, yani kuna kitu hakiko sawa ndani yake. Sasa ili uweze kuwa sawa mwilini ni lazima rohoni uwe sawa kwanza. Na unapokuwa sawa rohoni, basi hakuna chochote ambacho kitakuja mwilini kitakachokutetelesha. So naongea na hao watu ambao leo wanataka kwenda kuwa wapya katika maisha yao. Na watu wanaotaka kutengenezeka katika roho, hao watu huwa sio waoga, wala waoga hawawezi kutengenezeka katika roho. So naongea na mtu ambaye leo hayuko tayari kuendelea katika ile hali ya uoga. Naongea na mtu ambaye anataka kuwa na ujasiri kuanzia leo. Jasiri ni yule ambaye watu wengine watamwangalia akifanya mambo tofauti na watu wengine. Jasiri ni yule ambaye ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo watu wengine wanaviogopa. Jasiri ni yule ambaye anaweza kuingia sehemu ambayo watu wengine wana uoga wa kusogea. Jasiri ni yule ambaye ana uwezo wa kusimama sehemu akazungumza ambapo watu wengine walihofia. Na huyo mtu maisha yake huwa ni kielelezo kwa vizazi na vizazi. Ndiyo spirit naiachilia kwako leo hiyo. Mungu hahitaji watu waoga. Mungu hahitaji watu wenye hofu. Mungu hahitaji watu lele mama. Ufalme wa Mungu utatekwa na watu wenye nguvu. Hamna mwenye nguvu ambaye hajiamini. Anayejiamini tayari ana nguvu ndani yake. Takwenda kusoma andiko. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 7 mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: kisha Yerubali, yani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga mbio yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midian ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie wa Midian katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Hapa tunaona vile Mungu ambavyo anahitaji kufanya au kuwapa miliki au kuwashindia vita au kuwasaidia watu wake, lakini kupitia Gideon akiwa ameongozana na majority ya watu. Maandiko yanasema Bwana akasema, hao watu ulioongozana nao ni wengi mno, hata nikawapatie kuwamilikisha wa Midian, wasije wakasema kwa sababu ya wingi wetu. Yani kwa maana nyingine, wasije wakasema kwa sababu ya wingi wetu ndio maana tumeweza kuwamiliki wa Midian. Ilikuwa pointi kubwa ni hiyo. Bwana akasema Nisije nikawamilikisha wakasema ni nguvu ya mikono yao ndiyo imefanya wakashinda. Nini tunajifunza? Mungu hataki unapopata ushindi katika maisha yako uone kwamba ni akili zako ndo zimekuwezesha kufika hapo ulipo. Uone kwamba ni juhudi zako za kazi ndo zimekuwezesha kufika hapo. Anataka uone sio kawaida hapa nilipofika. Anataka uone imewezekanaje mimi nimefika hapa. Na jibu litoke useme ni kwa mkono wa Mungu tu nimefika hapa. Kwa hiyo nitashangaa sana wewe ambaye unakaa na hofu kwamba Bwana, mimi katika ukoo wetu watu wote hawanisapoti. Watu ni wengi kwenye ukoo wetu, tumezaliwa wengi lakini hawanisapoti. Mungu hataki wakusapoti. Mungu anataka akusapoti yeye. Na katika kukusapoti kwake yeye, hatatumia hao ndugu zako, hatatumia hao marafiki ulionao. Ndio maana kuna wakati anakugombanisha na marafiki wote na unabaki peke yako. Kuna wakati anakugombanisha na ndugu wote unabaki peke yako. Anataka umwangalie yeye, ubaki na yeye ili akuhudumie. Anasema Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao. Wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Mstari wa 3. Basi sasa enenda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yoyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao wakabaki watu 10,000. Kwa hiyo akaanza kutoa masharti au maagizo kwa watu aliokuwa nao kwamba tunakoenda kule kuna vita kubwa, tunakoenda kule kuna majeshi makubwa tunakwenda kupambana nayo, na majeshi hayo yana nguvu nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna yeyote ana uoga, kama kuna yeyote ana hofu, ageuze hapa mapema kabla hatujasogea mbele, kabla hatujafika mbali zaidi, geuza. Na maelfu ya watu waliokuwa hawana ujasiri katika Mungu, maandiko yanasema wakageuza, wakaondoka, hawakuendelea mbele tena kwa sababu ya uoga waliokuwa nao. Kuna watu wengi hapa katika jamii yetu, kuna vitu vingi ulivianzisha, kuna mambo mengi ulianza, lakini the moment ulipoyaanza kuna picha zikaanza kujia, kuna mawazo yakaanza kukujia kwamba huko unakoelekea kuna vita vikubwa, kuna watu na wao wana kazi kama ya kwako, kuna watu wanaitaka position kama ya kwako. Are you sure utaweza kupambana nayo? Ukaanza kuingiwa na hofu, ukaanza kurudi nyuma. Kuna watu wengi mmefunga biashara kwa sababu mliogopa walioko pembeni yenu, kwa sababu mliogopa habari za waliozianzishaga wakafeli, kwa sababu mliogopa matokeo ya waliopita awali na wakafeli. Katika jina la Yesu Kristo, safari hii, nasema safari hii, ukishaelewa hii message, hautarudi nyuma tena kwa uoga, hautarudi nyuma tena kwa hofu. Utakwenda mbele hata kama hautauza wiki nzima, bado utasema namwamini Mungu aliyenipa nafasi ya kwanza kuanzisha hapa. Leo sijauza, lakini najua nitauza kesho. Kesho usipouza utasema tena najua kesho ipo nitauza. Usipouza tena kesho kutwa utasema najua bado nitauza. Hao ndio watoto wa Mungu na ndio hao waliofanikiwa. Hakuna mfanyabiashara Aliyefanikiwa akawa mkubwa katika haya maisha kwa uoga au kwa kuweka fedha kwa hofu. Kuna wengine tunahofia kabisa hata kuingiza pesa kwenye biashara. Unasema nilishagawahi muona mjomba wangu alianzisha biashara ikafa, hii hela bora niiweke chumbani, hii hela bora niiweke kwenye kibubu. Kibubu hakizalishi my dear. Kibubu kinahifadhi tu kile ulicho nacho, ambacho ukisema unaweka 10,000 hata kwa miaka 10 usipokifungua utaikuta ile ile 10,000. Lakini kuna aliye sio muoga anasema 10,000 nikinunua karanga kilo 2 nikazitengeneza haitakuwa 10,000, itazaa itakuwa 12,000. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti wa yule mwenye uoga wa kuthubutu na mwenye ujasiri wa kufanya ndani ya Kristo. Mungu hahitaji vingi ili akubariki. Mungu hahitaji billions of money ili akuinue. Mungu anahitaji uthubutu. Mungu anahitaji uanzishe ili useme asingekuwa Mungu, huu mtaji usingefika hapa nilipo. Asingekuwa Mungu, vile nilianza na kukamua juisi ya miwa, leo nisingekuwa na paki juice napeleka kwenye supermarket. Asingekuwa Mungu, vile nilikuwa nauza vitafunio barabarani, nisingekuwa leo na bekari yangu kubwa hivi. Lazima uanze na kidogo. Lazima uanze na kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari ule wa Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 17, anasema Mungu hajatupa moyo wa uoga. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ni lazima uweze kuwa jasiri zaidi ya kitu chochote. Kuna watu ambao wapo katika mikono ya Ibilisi, wanajiamini, wanajua baba yao ana uwezo wa kuwapa, wanatembea kifua mbele. Kuna siku moja kuna mtu alikuwa amenipigia simu akaniambia, kuna mtu ambaye jirani yangu ameniambia kwamba nitaona sitamaliza wiki, labda yeye awe sio mtoto wa fulani. So alikuwa yule mtu ambaye anamtishia mtoto wa Mungu kwamba mama yake au ukoo wao unatishika au unaogopwa kwa uchawi. So wanatembea kwa kujiamini kwa sababu wako under uchawi. Lakini wewe mtoto wa Mungu hauna chochote cha kujivunia. Ukitishiwa unaanza kutetemeka. Ukiona paka unamwona mchawi. Ukiona fisi unasema mchawi. Ukiona bundi unasema mchawi. Ukiona mnyama yoyote kasimama kwako haeleweki, mchawi. Hao ni viumbe Mungu amewaumba. Hajakwambia waogope, ni viumbe wameumbwa, uwatumie. Kama mchawi ana uwezo wa kumtumia njiwa akapeleka uchawi sehemu, Mungu pia ana uwezo wa kuruhusu wewe ukamtumia njiwa akaenda kuokoa sehemu. Nuhu alitumia njiwa kwamba nenda kaangalie. Watoto wa Mungu tunafeli kwa sababu ya uoga. Uoga na kukata tamaa mapema. Lakini Mungu ana principle zake ili kukubariki wewe. Mungu ana njia zake ili kukuinua wewe. Mungu anazo protocol zake ili wewe ufanikiwe. Na wale wanaofuata peke yao ndio ambao huwa wanafanikiwa. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 5:10 utakutana na habari ya Naaman. Naaman angekuwa ni kiburi au angekaidi, asingesikiliza kwamba nenda mara 7. Mara ya kwanza alijichovya. Unavyojichovya kwenye maji, mtu mwenye vidonda, kama ushawahi kupata kidonda, ukikiingiza kwenye maji huwa kinaloa, kinakuwa kama kibichi. So Naaman alikuwa na ukoma, yani ngozi yake ilikuwa imeharibika kama vile ukurutu, vidonda, yani ameharibika. Alidumbukia mara ya kwanza, akanyanyuka. Hakuona saini yoyote ya kwamba Mungu anatenda.
Mara ya pili akadumbukia akatoka, hakuona saini yoyote kwamba Mungu anatenda. Mara ya tatu akadumbukia, hakuona saini yoyote kwamba Mungu anatenda. Mara ya nne akadumbukia, hakuona saini yoyote kwamba Mungu atatenda. Mpaka mara ya tano hakuona saini yoyote. Hakuona saini yoyote. Mara ya sita hakuona saini. Ingekuwa wewe, ingelikuwa wewe, mara ya kwanza huoni hata kidogo, hata kimoja kikisogea. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, nina uhakika unge give up, usingeweza tena kudumbukia. Lakini kwa sababu alisema mtumishi wa Mungu ameniagiza, acha tu nifanye, acha tu niendelee. Kweli akaenda mara ya saba, na aliponyanyuka maandiko yanasema ngozi yake ilirudi kama mtoto mchanga. Unapoanzisha biashara kuna ugumu. Unapoanza wokovu kuna ugumu. Unapoanzisha mahusiano kuna ugumu. Lakini usitarajie kwamba ukiyakimbia hayo utayapata yale bora zaidi. Usitarajie kwamba ukiacha hiyo kazi utapata ile bora zaidi. Ukiacha hiyo biashara utapata ile bora zaidi. Ifanye ambayo haifai iwe bora zaidi. Ndani ya Mungu kuna kuamini vitu. Maandiko yanasema unaamini vile visivyoonekana. Unaamini kana kwamba tayari vipo. Unaamini kana kwamba tayari vimeshaumbika. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye analiangalia neno ili alitimize na kuhakikishia, ukiacha uoga kuanzia leo na ukaanza hatua, utakwenda kufanikiwa viwango vikubwa sana. Gideon, watu walipunguzwa katika maisha yake ili wakamilikishwe wa Midian. Kuna watu wakipungua kwenye maisha yako unaona ni laana. Kuna watu wakipungua kwenye maisha yako unaona hupendwi. Kuna mtu boyfriend tu amekuacha, ushajiona wewe, yani thamani ya mwanamke haipo tena juu yako. Unaanza, oh, ningekuwa nina thamani hivi fulani angeniacha. Mtu mwenyewe ukimwangalia jina tu tata, yani jamaa hanaga uoga hata na kitu kinaitwa mtoto wa mama mkwe, hana uoga nacho yani. Yani yeye anafanya tu tukio lolote, haogopi. Unajivua thamani. Kuna mama mwanaume wako mumeo amekukimbia akakuacha, umejisahau kabisa, umeacha. Mungu anataka sasa kuangalia hivi, kama tu huyu hichi nilimpa, leo hii kinateteleka, ameacha hata kuomba. Hivi kuna watu wangapi kabla hatujaolewa tulikuwa tunafunga na kuomba, tunatenga wiki nzima, hii ni wiki ya kumuomba Mungu anipe ubavu wangu. Hafu tulivyopata tu, tangia hapo kufunga tukaacha, kuomba tukaacha. Kuna watu tunafunga na kuomba tupate biashara. The moment tumepata biashara tumeacha kufunga, tumeacha kuomba, tunaenda kazini, tunawahi kuamka, tunavaa nguo, tunaenda kazini. Sikiliza nikwambie, wakati ambapo unaomba Mungu akupe biashara, elewa kwamba umetengeneza vita mpya kabisa katika maisha yako. Vita mpya tena mbichi katika maisha yako. Wakati unaomba uwe una duka kubwa mjini, na kweli Mungu akajibu likawa duka kubwa, jua kwamba ndo vita umeitengeneza na wenye maduka madogo madogo na yale makubwa. Sasa usipotambua na kuanza kulinda lile duka kwa maombi ambavyo mwanzo uliomba kwa maombi na kulipata, ili lipigwe duka, unaanza kupigwa wewe.
Leo unaamka mguu unauma, utatoa 20,000, utaenda hospitali. Utaamka kesho umepata mara ajali ya pikipiki, umelazwa, ile hela utatoa pale. Mara sijui ni nini, kuna msiba, utatoa hela pale, utasafiri, unapigwa wewe ili ile biashara ife. Sasa ili uweze kuwa sawa, ni lazima uendelee kusimama imara katika maombi kama ambavyo uliomba mwanzo ili uweze kupata hicho ulichokipata. Umeomba kupata ndoa, hiyo ndoa ulivyopata ili ife, lazima apitishwe kichenchede mbele yako. Kichenchede kipite hapo, kimtege mumeo. Na mume naye anategeka, anaingia. Akiingia tayari kunaanza kuwa na mvutano, au kinapitishwa kitu kinaharibu amani katika familia ile. Tayari unaanza unahaha. Badala ya kumwomba Mungu ulinzi, unaanza kuomba, Mungu, naomba yule mwanamke aliyechukua mume wangu, Unaanza kupambana na yule kimada, wakati hiyo kazi ulipaswa kuifanya mwanzo kabisa. Mungu, kama ambavyo nilikuomba ukanipa hii kazi, ukanipa haya mahusiano, ukanipa hii biashara, ndivyo ambavyo naomba ulinzi kila kona ukawepo katika hichi ninachokifanya. Leo nakufundisha kwa utulivu sana ili uweze kujifunza na kuelewa. Kwanza kabisa, waoga wote siti yenu mbinguni haipo. Yaani siti yako mbinguni haipo. Kama ulitegemea waoga wana kochi lao mbinguni, halipo baba yangu, halipo mama. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Uoga kwa Mungu ni dhambi. Hivi mfano mtu ambaye alikaa akaplani kutengeneza ndege, alikuwa ana matarajio kwamba ndege hii ninayotengeneza watu watajaa wengi, watapanda, watapenda tu kupanda ndege, watapanda na hela zangu zitarudi. Yaani wakati anatengeneza, yeye alitengeneza kama kitu ambacho kitamuingizia pesa. Hata kama sio leo, lakini kitazoeleka na kitamuingizia pesa. Right? Mtu ambaye amejenga hoteli hakuwa amesaini sehemu kwamba hoteli hii ninayojenga watu watakuja, watapishana, watalala hapa na kuniingizia pesa. Yeye anaamini kwamba ninapojenga watu watakuja tu, hata kama kidogo kidogo wataambizana, mwisho wa siku watazoea. Haikumfanya aogope kwamba kuna wakati watu hawatakuja, acha nisijenge. Mama ntilie anapika pale barabarani, hajapigiana simu na wateja kwamba watakuja kula mchana, lakini anaamini anaunga nyama nzuri, anapika wali mzuri, anasonga ugali, anaweka na maji ya kunawa, anaweka na maji ya kunywa kwenye jagi. Anaamini wateja watakuja, watakula na watakunywa. So nini ambacho mnakufundisha? Kwanza ni uthubutu, pili ujasiri, tatu kuamini. So when you believe, Mungu anasema huyu amefanya na ameamini hivi, hebu acha niachilie wateja waende. Acha niachilie wateja waende. Acha niache watu waende pale. Unafungua duka, unanunua nguo za wembamba, wanene. Umekubaliana na watu waje kununua? Haujakubaliana nao, lakini unaamini watakuja kununua. Na watu wote ambao wamethubutu kuanzisha vitu ni matajiri wakubwa hapa duniani, ni mabilionea wakubwa hapa duniani. Na wale ambao wamekuwa na ile tabia ya yule mfanyakazi ambaye alipewa talanta, Yaani yule mtumwa mjinga yule alipewa talanta, yeye akafanyaje? Akaifunika yake, akaenda kuichimbia. Anasema, Bwana, nalijua wewe ni Mungu ambaye huvuna ambacho hata hujakipanda, huharibu na kufanya hivi, kwa sababu ni Mungu mwenye hasira, ni Bwana ambaye una maamuzi yako. Nikaona ile hela ulionipa mimi nikienda kuitumia halafu ikapotea isizalishe, utakuja kuniadhibu. Lakini aliyepewa talanta 5 alizalisha ngapi? 5. Zikawa jumla ngapi? 10. Aliyepewa 3 akazalisha pia. Aliyepewa 2 akazalisha pia. Aliyepewa 1 ndo aliifukia. Tunarudi pale, asiye nacho atanyang'anywa hata kile kidogo alichohisi anacho. So usishangae ambavyo kila vitu unafanya kwa sababu hauna bidii havikui, kumbe vinachukuliwa vinahamishwa kwa tajiri. Vinachukuliwa vinahamishwa kwa tajiri. Sasa kuanzia leo, mtoto wa Mungu, wewe ambaye ulikuwa umekaa hauna biashara yoyote ile unafanya, hauna kitu chochote kile unafanya, na ndani una 30,000, kesho Jumatatu, kesho Jumatatu, hiyo hela kaanze kuizungushia kitu, kaanze kuizungushia kitu. Hata kama alikupa mume wako ukaificha kwamba ya akiba, siku mtoto akiumwa itasaidia, piga magoti usiku saa 9. Huwa napenda sana saa 9 unapozungumza na Mungu, wengine wote wamelala, kuna majibu makubwa sana. Shika ile hela, sema Mungu, mume wangu amenipa hii hela. Naongea na binti mama hapa. Mungu, hii hela mume wangu amenipa, amesema ni ya akiba, watoto wakiumwa itawasaidia. Mungu, nafunga magonjwa kwa watoto wangu, watoto wangu hawataumwa. Na hii pesa ninaomba, nataka nianzishe kitu izae, ili familia yangu iwe ina uwezo wa kujisimamia. Omba, omba na umkabidhi Mungu, afu kaanze kitu. Nakwambia kabisa, utakuja kuniambia vile Mungu atakuinua. Na kufundisha hivyo ili uache kuona kwamba wokovu ni mgumu, wokovu haufai, wokovu ni wa watu maskini. Hapana, Baba yetu ni tajiri sana, Mungu wetu ni tajiri sana. Na kwa sababu ni tajiri, utajiri anawapa watoto wake. Watoto wake ni kina nani? Ni wewe hapo. Namna gani ya kukupa? Hamwagi zile pesa kutoka mbinguni. Namna gani ya kukumilikisha? Hamwagi zile pesa kwenye miguu yako. Namna ya kukumilikisha ni donate, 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 donate. Then you will become mfanya biashara mkubwa. Utakuja kuwa mtu mwenye kampuni kubwa. Kwa usije ukategemea fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mbona sasa hazimwagiki? Hazimwagiki na haupo mlango wa kumwaga. Haupo. Ila zipo, anawapa awapendao, anawapa wenye bidii, anawapa wenye juhudi. Mungu akaziangalie juhudi zako. Mungu akaangalie njia zako. Mungu akaangalie kila unachokifanya na akapate kukuongeza na kukukuza zaidi. Vile katika biashara watu wengi wanafeli ni kwa sababu wameshindwa kuziwekea maagano biashara zao. Gizani wamejiwekea labda kila wiki anatolea sadaka ile kazi. Wewe unatolea nini kazi ulionayo? Kuna watu wanafikiri watu wanaotolea sadaka ni makampuni makubwa tu, manini. Wewe hata hiyo ndogo unaitolea nini? Ili uweze kutengenezwa. Kuna watu wanazungumza na baba, wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya mambo ya mafanikio.
Lakini katika yote mwisho tunarejea kwamba ni lazima kwanza uwe na adabu na fedha ndogo. Lazima uiheshimu pesa ndogo. Kama unaweza kutunza kidogo, hata kikubwa utaweza kukitunza. Mfano, kuna mtu labda ni bodaboda, si ndio? Una boda ya mtu na kila siku unatakiwa kurudisha hela ya bosi, iwe ni kwa siku au kwa wiki. Kuna mtu hapa ana bodaboda ya bosi? Kawaida unapokuwa unafanya usafiri wa chombo cha mtu, si ndio? Na umejiwekea kwamba uwaga kuna ya kila wiki 10,000, kila siku 10,000 na 7,000, mwingine 10,000. Mwisho hapo inakuwa ya kwako ya mkataba kwa wiki 70,000. Sasa Mungu amekupa neema, huyu ana ya kwake na huyu ana ya kwake, si ndio? Sasa kama ingelikuwa sio ya kwake, ni lazima kila siku angetoa shilingi ngapi? 10,000. Sasa watu kama hawa kuna wawili hapa, huyu ana ya mtu, huyu ana ya kwake. Huyu anaweka 10,000 ya mtu kila siku, huyu ana ya kwake, lakini hana ile program kwamba 10,000 ya bosi lazima niweke. Ili aweze kutoka pale alipo kwenye ile moja, ni lazima awe na mentality kwamba nina 10,000 ya bosi ya kuweka pembeni. Hata kama hana bosi, yani asema nina 10,000 ya bosi pembeni. Ushawahi kuona ile unasema unajiibia wewe? Sasa ajiibie mwenyewe, anachukua anaweka 10,000 kwamba hii na assume kwamba ningekuwa nina bosi lazima ningeipeleka. Halafu na assume kwamba na mimi ndo nataka ile akiba yangu 10,000 hapa nitaiweka. Halafu kwamba kuna mafuta lazima nitaweka. Sasa ili muanze kufanikiwa ni lazima ukae chini upige hesabu kwamba kwa siku niingize shingapi ili ikave hela ya bosi, ikave akiba yangu na ikave mafuta. Ukishajiwekea hivyo tayari hata ile siku isipotimia ile hela, kesho lazima uitafute ufidie huku, kwa malengo ya kwamba miezi 12 nataka niwe nimepata 10,000 kwa siku 30 tuna 300,000, right? Kwa mara mwaka, kwa miezi 10 tuna 3,000,000, ndio. Kwa miezi 12 tuna 3,600,000, ndio. Sasa hiyo 3,600,000 unaweza kununua tena nyingine. Unaponunua nyingine ndo unaweza sasa kuamua tena kumpa mtu, au kama uliona ya kumpa mtu haina faida, ile pesa unaangalia biashara nyingine
Yes.
ambayo unaenda kuianzisha, nayo itaanza kuleta faida tena ndani kwako.
Amina.
So tunachokiongelea hapo, ndani ya miaka 5 hautaitwa bodaboda, utaitwa bosi mwenye bodaboda.
Oh yes.
Kama ulikuwa nayo moja, zitakuwa 5 na kuendelea.
Uh-huh.
Au utaanza na moja na utafungua biashara zingine. Sasa hapo tunatengeneza generation ya watu ambao wana uwezo wa kuajiri watu wengine na kuacha kutokuwa na kizazi masikini.
Yes. Amen. Yes.
Lakini tunao vijana au tunao wababa ambao wakianzisha kazi hiyo hiyo yeye inamtosha tu, mimi nile, ninunue jinsi kali, ninunue laba, watoto wanijue ninazo, niwapeleke outing. Mwanangu, usihonge. Usihonge mtoto wa kike.
Amina.
Yaani sisi hata utupe vije 10,000 10,000 vyako, 10,000 10,000 pale unampa nani, dada pale.
Akitokea mwanaume akampa 500,000, anakukimbia vizuri tu.
Uh-huh. Uh-huh.
Na wakati kakukimbia tayari huna akiba yoyote na maisha yako wewe yanakaa. Unajua sisi watoto wa kike tuna neema tofauti na nyinyi.
Amen.
Usipojipanga wewe leo utapangwa baadaye uzeeni. Lakini sisi tuna uwezo tukawa tunatembea tukapata neema tukakutana hata na nani?
Glory.
Na Bill Gates. Haleluya.
Amen.
Kwa nimejaribu kuwatolea mifano hawa hapa kwa sababu ninatamani vijana wajifunze namna ya kutoka pale walipo na kupanda ngazi, na sio kila siku kuwa ile ile level.
Yes. Uh-huh.
Kwa kuanzia leo, kama mlikuwa hamna ile akiba ya kwamba kila siku lazima niweke hivi, anzeni kuweka.
Yes, man.
Hata kama ni ndogo, anzeni kuweka.
Amina.
Alafu mwakani majira kama haya mtatoa shuhuda kwamba kuna sehemu mmepanda na Mungu amewainua.
Amen. Yes.
Makofi kwa ajili yao.
Uh-huh.
Mnaweza mkarejea.
Preach, woman of God. Yes.
Nini? Kwa sababu watu wengi tumebaki kwenye mazingira yale yale kwa sababu tumeshindwa kuchukua hatua.
Yes.
Tumeshindwa kuwa na uthubutu.
Uh-huh.
Na uoga tuliokuwa nao ni tukiangalia background zetu. Mimi katika kitu nilisema sitakiangalia kamwe na hakina nafasi kwenye maisha yangu ni my background.
Oh, yes.
Yaani hazina nafasi katika maisha yangu.
Uh-huh.
Kwa sababu background za watu zimefanya wengi sana mpaka leo wameshindwa kuendelea kwa sababu zinawatesa kwenye akili yao. Watu watanionaje? Nilishapita hapa, watanionaje? Nilishaenda pale, watanichukuliaje? Acha wakuchukulia wanavyokuchukulia. Ila wewe jichukulie huyu, yani unataka kuwa nani? Jichukulie hivyo.
Amen. Yes.
Hakuna mtu aliyeheshimika bila kufanya kitu ambacho kimemheshimisha.
Yes.
Hakuna mtu aliyekaa na kufatwa na watu kusikilizwa kama hana kitu kinachovuta watu wamsikilize.
Kabisa.
Hakuna mtu mwenye marafiki wenye maana kama wewe mwenyewe sio wa maana.
Kweli kabisa.
Ndio maana ukitembea na kidude kiko hapa, kitovu nje, utakutana na wenzako wa type hizo, wakaka wa type hizo.
Uh-huh.
Ukitembea mdada unajielewa, unajiheshimu, utakutana na watu wanaojiheshimu. The same mkaka hivyo hivyo, ukitembea unajiheshimu, unavaa smart, wako hata watu tu watakuuliza tufanye kazi pamoja, na mtafanya kazi pamoja.
Yes. Oh, yes.
Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, usije kanisani na kupiga makofi na kushangilia na kurudi nyumbani.
Uh-huh.
You have to change.
Oh, yes, ma'am.
Badilika hapa.
Yes.
Badilisha hapa.
Amina.
Ukibadilisha hapa, tayari kutakubadilisha hata muonekano.
Oh, yes.
Kutakubadilisha muonekano, tembea yako, kuongea kwako, kuenenda kwako, kila kitu kutakubadilisha ili uweze kuwa mtu yule ambaye watu wengine watatamani kuwa kama wewe.
Amen.
Hakuna aliyezaliwa ana fedha, ila fedha zilianza kutengenezwa.
Yes.
Sawa, kuna wengine wamezikuta kwenye ukoo wao, lakini hata kama kuzikuta bado kuna principle alizifuata ili zile hela ziendelee kuwepo.
Yes.
Mama, una akiba.
Uh-huh.
Acha vitu ambavyo sio vya muhimu kwenye maisha yako kuvifanya.
Amina.
Acha mashindano ambayo hayana faida kwako.
Oh, yes.
Ishi maisha yako tofauti. Alafu wanasemaga mbio za sakafuni huishia wapi?
Ukingoni.
Kuna yule ana mbio za sakafu, yani ana mbio hichi anacho, hichi anacho, elele anacho. Wewe ukiwa na utulivu utashangaa yule anaenda kuishia pale kwenye ukingo, wewe unaangalia namna ya kupekua ukingo na uvuke kwenda mbele.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu ambapo alimwambia Gideon kwamba nataka nikumilikishe wa Midian, lakini utaenda na watu kadha, wengine watarudi nyuma. Mimi nataka nikwambie wewe hapo, unapoongozana na watu katika mambo yako, katika kazi zako, wanaporudi nyuma wasikuogopeshe.
Yes. Uh-huh. Amen.
Wanaporudi nyuma wasikutishe.
Yes.
Wewe nenda mbele.
Amen.
Hiyo biashara yako hiyo hiyo ndogo nenda nayo mbele. Hayo hayo maji unayauza sijui nenda nayo tu mbele.
Amen. Yes.
Hivyo hivyo vikaranga nenda navyo tu mbele.
Uh-huh. Uh-huh.
Hicho hicho kiduka umefungua kieleweki nenda nacho tu mbele.
Yes.
Hayo maono ambayo unawishi kwenda nje ya nchi, endelea tu kuishi, utaenda. Huyo mume ambaye unahisi kwamba anafaa, endelea tu kumwombea, atakaa sawa.
Amen. Yes.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna kutetereka.
Amen.
Mbele unakozidi kwenda yako majibu ya maisha yako.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Wote waliorudi nyuma hawajawahi kufanikiwa.
Mm-hmm.
Wote waliobaki nyuma hawajawahi kufanikiwa.
Oh, yes.
Lakini wote walioenda mbele waliuona mkono wa Mungu. Maana Mungu yuko kwa ajili ya kukupigania.
Yes, man. Amina.
Hawezi kupigania watu waoga. Hawezi pigania watu wanaokata tamaa.
Yes. Yes.
Hawezi pigania watu wanaolialia.
Uh-huh.
Hawezi pigania watu ambao hawajitambui.
Oh, yes.
Anapigania watu wenye nguvu, wenye uthubutu, wenye uwezo wa kufanya vitu, uwezo wa kuanzisha mambo.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Daudi wakati anampiga Goliati alikuwa anaonekanaje kwa nje? Kwa nje alikuwa anaonekana kijana dhaifu, mdogo sana. Watu wa pembeni yake walikuwa ni watu wa aina gani? Walikuwa magiant, walikuwa vijana wazuri, walikuwa vijana wenye nguvu. Na maandiko yanasema walikuwa wanaenda kufanya na mazoezi kwa ajili ya kumpiga nani? Walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kupigana na nani? Lakini alivyofika alisema, ebu nipeni tu chance, give me chance. Katika maisha tunaomba kupata nini? Chance. Tunaomba kupata nafasi fulani tu katika maisha. Yaani tunachotaka sisi ni kiupenyo tu katika maisha. Kiupenyo tu cha kuingia sehemu. Yaani hicho kiupenyo kwa upande wetu sisi kinatutosha kufanya mapinduzi makubwa. Nipe kinafasi tu, naombeni nafasi tu, mimi na uwezo wa kumudu huyu jamaa. Wakimwangalia hivi huyu ana kichaa. Sisi wakati tunaenda kwenye mazoezi, yeye yuko kule anachunga. Afu leo anasema kwamba ana uwezo wa kumudu, ana kichaa. Lakini aliendelea kusema nipeni tu chance. Endelea kumwambia Mungu, naomba chance katika maisha.
Amina.
Naomba tu chance Mungu katika maisha.
Amen.
Naomba tu chance katika maisha.
Amina.
Yaani chance ya kukaa tu sehemu nionyeshe uwezo ule ambao umenipa.
Uh-huh.
Kitu chochote ambacho huwa kinakuwa kinafanikiwa huwa ni kimfano tu akambegu fulani. Wakulima wote tunajua.
Yes.
Ushawahi kupanda mahindi kwenye shimo moja kilo nzima?
Hapana.
Na ukipanda kilo nzima kwenye shimo moja nini kitatokea? Hamjalima, mbona mnakuwa hivyo? Yatatoka mengi ambayo hayana nguvu. Na yakiendelea mbele yatakuja yatakufa. Hayatakuwa. Nilikuwa nalima vitunguu. Unapolima vitunguu unatengeneza jaruba pana moja.
Yes.
Unamwaga mbegu pale.
Mm-hmm.
Debe zako ambazo umetaka kuzimwaga. Unaanza kuzitia mbolea na kila kitu, zinastawi. Baada ya siku kadhaa zile mbegu zinakuwa zimefanyaje? Zimekua. Zikikua nini unafanya? Unatoa moja moja. Unapanda kwa umbali ambao unatakiwa zipate hewa, ili uweze kupata kitunguu kilichostawi, kitunguu chenye afya, kitunguu kizuri. Ni lazima viwe mbalimbali na iwe moja moja. Sasa kwa nini wewe ambavyo unataka kufanikiwa ni lazima uwe na majority nyuma yako yanakufuata? Ni lazima uwe na milioni 100 eti ndo uanzishe kitu. Ni lazima eti uwe na milioni 50 ndo uanze kitu. Nilitoa mfano mmoja wa tunda la mwembe. Tunda la mwembe mfano, hebu James naomba kuliona. Hili ni nini? Kokwa, si ndio? Kokwa limeliwa kabisa hilo, eh? Yaani kuna mwamba alilila, kanikumbusha mbali. Kalila mpaka ladha yote imeisha.
Kabisa.
Ukiliangalia hapo kwa mtu ambaye hana maono, hana future, anaona hilo kokwa halina thamani tena. Haoni thamani tena ya kokwa, maana tayari limeliwa, halina nyama, halina chochote.
Yes.
Lakini akija mtu mwenye macho ya rohoni, anajua ndani ya hili kokwa nina maembe zaidi ya 10,000.
Yes.
Kuna mtu hajanielewa.
Uh-huh.
Nasema mtu akija mwenye macho ya rohoni akiliangalia hili kokwa, haoni kokwa, anaona ndani ya kokwa kukiwa na miche ya maembe na maembe mengi yakiwa yamezaa. Inatoka step ya kwanza inakuja kama hivi, imegeuka imekuwa nini? Mche. Huu ni mche, lakini umetokana na lile kokwa ambalo halina kitu. Kuna watu wanakuona kana kwamba hauna kitu tena.
Yes.
Kuna watu wanakuona kana kwamba thamani yako imeisha.
Oh yes.
Kuna watu wanakuona kana kwamba hauwezi tena kuwa na kazi yoyote.
Uh-huh.
Kuna watu wanakuona kana kwamba yani wewe upo makapi tu, hauna chochote.
Mm-hmm, mm-hmm.
Lakini mimi nikikuangalia na kuona kwamba unaenda katika hatua hii.
Oh yes. Uh-huh.
Unaenda kwenye hii hatua ya kuwa mche.
Amina.
Lakini bado Mungu ananionyesha mbali zaidi juu ya maisha yako. Hakuachi hapo tu kwenye mche.
Yes.
Anakupeleka.
Kwenye kuzaa matunda.
Look at yourself.
Oh yes.
Look at yourself.
Amen.
Ona lile kokwa matunda ambayo imeyaleta.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Ona yule mtu masikini ambaye ni wewe, matunda uliyoyaleta katika familia yako.
Glory to God.
Ona wewe ambaye walikuona haufai, vile ambavyo umeleta mapinduzi katika kijiji chenu.
Uh-huh.
Ona vile wewe ambaye ulionekana tasa ulivyozaa watoto wengi. Ona wewe ambaye ulionekana huwezi kuanzisha biashara, maduka yako yalivyo mengi,
Amen. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
mashamba yako yalivyo mengi, apartment zako zilivyo nyingi, usafiri za kupandisha watu zilivyo nyingi, lakini ulianza kama kokwa ambalo halina kitu.
Yes. Yes. Oh yes. Amina.
Mungu kama aishivyo, ninatangaza katika maisha yako, wewe uliyegeuka kuwa kama kokwa.
Oh yes. Uh-huh, uh-huh. Yes.
Kokwa ni mtu ambaye hauna kazi.
Yes.
Kokwa ni mtu ambaye huna biashara.
Uh-huh.
Kokwa ni mtu ambaye uko kitandani huna chochote.
Mm-hmm.
Lakini Mungu ananiambia unakwenda kujaa,
Amen.
unakwenda kuzaa, unakwenda kufanikiwa.
Yes. Oh yes.
Huyu Mungu ni wa ajabu.
Uh-huh.
Ukikaa hapa ukiangalia,
Yes.
hebu rudisha lile kokwa. Nataka mwanangu ajitafakari. Nataka mwanangu ajitafakari tu. Jitafakari mtoto wa Mungu. Jitafakari vile unadharauliwa. Jitafakari vile unavyotembea kwa miguu, jua linavyokupiga. Huelewi wapi unakwenda, huna dira yoyote. Hujielewi kabisa. Umekosa direction. Umekuwa kama kokwa ambalo watu walikufyonza. Wamefyonza nyota yako, wamefyonza thamani yako, umebaki hauna kitu kabisa.
Mm-hmm. Yes.
Lakini Mungu ameniambia nikwambie, anaenda kukubadilisha kuwa mche.
Uh-huh. Amen.
Anaenda kukubadilisha kuwa mche.
Amen.
Na akisha kutoa katika mche, amesema anakwenda kuachilia matunda ndani yako.
Uh-huh. Glory to God.
Anakwenda kuachilia matunda ndani yako.
Oh yes.
Huo mti ukajaa matunda.
Amina.
Lakini hayo matunda yalitokana kwenye kokwa.
Yes.
Nini unacho katika maisha yako?
Mm-hmm.
Ni shingapi unayo katika akiba yako? Una shingapi kwenye mfuko wako?
Uh-huh.
Unahisi haiwezi kukufanya ukakua? Unahisi haiwezi kukusimamisha? Kataa umasikini kuanzia leo.
Amina.
Kataa maisha ya kudharauliwa kuanzia leo.
Amen.
Kataa maisha ya kuonekana kwamba wewe ni mtu haufai kuanzia leo.
Amina.
Mungu amekupa uwezo.
Yes.
Amekupa miguu miwili.
Uh-huh.
Amekupa mikono miwili.
Preach, woman.
Amekupa macho.
Yes.
Amekupa nguvu za kutembea.
Uh-huh, uh-huh.
Mbona wengine wapo hawana? Kuna watu wako hawana hata ile miguu amekatika hapa, lakini wako wanabidi kwa sababu bado wanahema. Why not you?
Yes. Uh-huh.
Mungu akubariki mama, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa nini sio wewe?
Yes.
Baada ya ibada hii kuisha leo,
Oh yes.
nyie vijana wote
Uh-huh.
nawaona mkijaa kama huo mwembe.
Amen. Yes.
Nyie wamama wote na mabinti nawaona mkijaa kama huo mwembe.
Oh yes. I receive. Uh-huh.
Hilo ni tunda ambalo linatumika katika mambo mengi.
Yes.
Watu wanalihitaji kwenye mambo mengi.
Mm-hmm.
Ukahitajike katika kila sehemu.
I receive.
Ukahitajike katika kila sehemu.
I receive.
Watu wakifikiria nini wafanye, wakufikirie wewe wa kwanza.
I receive.
Watu wakiwaza wakufanyie nini, wafanye kitu gani, wafanye na nani, uwe wa kwanza.
Yes. Amen.
Watu wakiwaza wakainvesti wapi, uwe wa kwanza.
Yes, I receive.
Kama unaamini sema Mungu ikawe kwangu in the name of Jesus.
Mungu
Ikawe kwangu in the name of Jesus.
ikawe kwangu.
Ikawe kwangu in the name of Jesus. Kama wengine uliweza kuwajaza hivi, hata mimi una uwezo wa kunijaza. Kama wengine uliweza kuwajaza hivi, hata mume wangu una uwezo wa kumjaza.
Amina.
Kama wengine uliweza kuwajaza hivyo, hata mke wangu una uwezo wa kumjaza.
Uh-huh. Amen.
Watoto wangu una uwezo wa kuwajaza.
Amen.
Katika familia yangu, hata kama hajawahi kutokea tajiri, lakini najiona mimi ndo tajiri wa kwanza katika ukoo wangu.
Yes. Amen.
Lazima Mungu ukatende tofauti ili watu wajue ya kwamba niko tofauti na kila kizazi cha ukoo wangu.
Amen. Yes.
Lazima ukatende kwangu ili watu wajue ya kwamba kumtegemea Bwana iko faida.
Uh-huh. Yes. Amen. Yes.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Uh-huh.
Siku zote Mungu yuko on time tu.
Yes.
Ila sisi ndo tuna mida yetu. Saa 7 hii sijala, nitakufa Mungu wangu sijala. Saa 10. Sijala chochote hadi saa 10. Yesu wangu, mbona nitakufa mie? Tumekaga kujiwekea wekea vitu vigumu vigumu. Lakini kwa Mungu anasema muda wake yeye ndo sahihi.
Amina.
So I believe.
Oh yes.
Yani naamini ule muda wa Mungu kwenye maisha yako sahihi ndo huu hapa.
Amina.
Ndo huu hapa.
Amen. Oh yes.
Ni wewe tu kuchukua hatua.
Uh-huh.
Ni wewe tu kuanzisha.
Yes.
Sasa lile kokwa lile uloliona bila kulitia katika udongo,
Uh-huh. Mm-hmm.
ili kokwa bila kuliweka kwenye udongo haliwezi kugeuka kuwa mche.
Yes.
Hili kokwa bila kuoza haliwezi kugeuka kuwa mche.
Uh-huh. Oh yes.
Nini maana yangu?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapotaka kuwa somebody, kuna vitu vingi utapitana navyo.
Oh yes.
Kuna mambo mengi utakutana nayo.
Mm-hmm.
Yanaweza yakawa ya aibu sana,
Yes.
ya aibu mno, lakini kumbe ndo yanataka kukufanya uwe mche.
Kabisa. Amina.
Listen to me.
Yes, madam.
Kila ambaye anafanikiwa amepitia maumivu makubwa sana.
Mm-hmm. Oh yes.
Amepitia kupoteza kwingi sana.
Mm-hmm.
Amepitia kulala njaa ili kile alichonacho kisimame.
Yes.
Ila kuna watu tumeshindwa kusimama kwa sababu kile ambacho tulikuwa nacho tulihofia kulala njaa tukakipunguza.
Mm-hmm. Kabisa.
Lakini kumbe kulala njaa siku moja hakukufanyi ufe.
Oh yes.
Kumbe kula siku moja ile pesa kuna kufanya upunguze ule mtaji, halafu bado tena kesho njaa utaisikia vile vile.
Uh-huh.
Kuna wakati wa nyuma sana mimi nilikuwa nasema sili mpaka kiwango nilichojiwekea kifike, nikaweke kwanza sehemu husika.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sili. Na kweli sikuwa nakula mpaka ile hela niliyojiwekea kwa siku ifike, niifikishe kwanza. Kama naipeleka kwenye mchezo nitaipeleka, kama naipeleka benki nitaipeleka, kama ni kwenye kibubu nitaiweka, lakini ifike kwanza.
Yes.
Then Kinachopatikana naita vilupulupu vile ndo kitanipangia nile nini. Unajua unapangiwa ule nini kutokana na hela ulionayo, si ndio?
Uh-huh.
So kitanipangia nile nini? Kitanipangia nile chipsi kavu au nile chipsi mayai?
Mm-hmm.
Nile chipsi yai na kamshikaki au tu nile chipsi kavu na kachumbali.
Yes.
Lakini tayari akiba yangu nimeshaiweka.
Uh-huh.
Sasa watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu mtaji wanaofanya kula, mtaji wanaofanya wa nywele, mtaji wanaofanya wa kuvaa, mtaji wanaofanya wa kunywa, yani huo ndio wanaofanya kila kitu.
Yes.
Afu mwisho wa siku unakaa pale pale. Mungu akusaidie kuanzia leo ujue tumbo halijawahi kulizika.
Amen. Amen.
Tumbo halijawahi kulizika.
Amina.
Hata ulilishe vipi. Tena mbaya zaidi tumbo bwana, jamani, vitu vingine vya ajabu. Ukila sana ukashiba, yaani ndio unaamka una njaa maradufu.
Kabisa.
Yaani uwaga nashangaa uwaga ni nini? Na usipokula sana unaamka kesho uko poa tu yani.
Uh-huh.
Ukilala njaa ndo kabisani unaamka kesho, yani sio kwamba umelegea kivile. Shiba sasa alafu toka nenda kwenye majukumu. Humo njiani utasimama kwenye miogo, utasimama wapi ili mradi tu ule. So kula hakujawahi kumfanya mtu akanini. Unapokula, kula kile kilichosalia. Kuna mtu ataniambia bwana ya afya kwanza. Kwani nimekwambia mimi ujiue? Nimekwambia ujiue? Ila ninachotaka kwamba maisha yako ulionao sasa hivi, wengi hapa tuko kwenye 40, wengine 45, 50, sijui kama tupo humu mama pale labda. Lakini wengi tunatengeneza maisha ambayo tukiwa na miaka 55, 60 tutaishi kwa kurelax.
Amen. Yes.
Tutaishi tukisomesha watoto wetu.
Mm-hmm.
Sasa tukiacha kupanga hapa sasa hivi, ndo ile mbeleni huko tutaitwa walokole wajinga.
Kabisa.
Alikuwaga muda wote tu kanisani, leo huyo anashindwa kusomesha watoto.
Mm-hmm.
Alikuwaga anashinda kanisani, hana hata kibanda cha kuishi, anafukuzwa nyumba.
Uh-huh. Uh-huh.
Nakataa katika maisha yako isitokee hivyo.
I receive.
Nakataa katika maisha yako isitokee hivyo.
I receive.
Usiwe mojawapo ya wale ambao watakuwa wanabangaiza hata hela ya sukari. Wewe utakuwa na apartment za kupangisha, utakuwa na nyumba yako ya kuishi, utakuwa na biashara za kufanya, utakuwa na pesa ambazo hautawaza.
Amen. I receive. Amen. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Utakuwa unaishi maisha ya amani na watu watakuwa kielelezo kwako akikuangalia kama mfano.
Uh-huh.
Lakini ili uweze kufika hapo, kuanzia leo anza kubadilisha system ya maisha yako.
Amen. Uh-huh. I receive.
Uoga tunaweka mbali, hofu tunaweka mbali, tunaanza na vitu vidogo na Mungu atatukuza.
Uh-huh. Yes. Amen.
Makofi kwa ajili ya Yesu.
Uh-huh. Glory to God.
Huduma ya Simama Mwanamke inayoongozwa na Prophetess Lilian IPM iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Dar es Salaam. Inakuletea The Night of Restoration for All Women. Huu ni usiku wa urejesho wa wanawake wote. Mtumishi huyu Prophetess Lilian IPM amekuwa baraka kwa mabinti wengi na wamama. Kumbuka, huu ni usiku wa Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 2024. Hii si ya kukosa. Ewe mwanamke, usiku huu ni usiku wa urejesho wa nyota yako, urejesho wa ndoa yako, urejesho wa kibali chako cha biashara, urejesho wa kukubalika kimataifa, urejesho wa uzao, urejesho wa hatua zako na urejesho wa afya yako. Vyote vilivyoibiwa na kufichwa na adui vitarejeshwa usiku huu kupitia mtumishi wa Mungu Prophetess Lilian IPM. Mkesha huu utaanza saa 3 kamili za usiku hadi alfajiri.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi, piga simu au WhatsApp namba 0769 31 99 99 au unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii @Prophetess Lily IPM. Simama Mwanamke, taifa linakutegemea. Wanawake wote mnakaribishwa.